Sila. Wakawafunga mikono na miguu, lakini hawakufunga kinywa. Kinywa yao ilimwabudu Bwana na ikamuomba Bwana kwenye gereza. Wewe sasa unasema umefungwa na nani? Na kinywa chako kinaweza fikia Yesu. Maombi yako inaweza sikika.
Wakati uko na imani ni wakati umejengeka kwa neno. Unaona kwamba lilo neno kuna kitu itaumba isiyo ya kawaida.
Shika Yesu, beba Yesu, kula Yesu, tembea na Yesu, miujiza ikuandame.
Moja kwa moja nataka tuingie katika neno la Bwana. Kitabu ni cha Nehemia 2, nitasoma hapo 10, kisha baadaye nitasoma 19, na najua kwamba tutabarikiwa sana. When Sanballat the Horonite and Tobiah the Ammonite officials heard about this, they were very much disturbed that someone had come to promote the welfare of the Israelites. 2:19. But when Sanballat the Horonite, Tobiah the Ammonite official, and Geshem the Arab heard about this, they mocked and ridiculed us. What is this you are doing? They asked. Are you rebelling against the king? Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, maana anaenda kunena nasi.
Amen.
Na ninajua kuna watu wamepitia hali fulani. Kunalo jukumu Bwana aliweka juu ya maisha yako, lakini upingamizi unasimama kukupinga ili jukumu lile lisiweze kukamilika.
Ndio. Yes.
Leo hii niko na habari njema kwamba Bwana ako na wewe, liwe liwalo.
Amen.
Wewe uweze kutekeleza mujibu wake, maana ako na wewe.
Amen.
Sasa basi maandiko inasema kwamba kulikuwa na wakati Nehemia walikuwa wamewekwa umatekani.
Yes. Yes.
Na walipokuwa umatekani kule Babeli,
Ndio.
ikafika level Nehemia akapata uzito wa kurudi kule Yerusalemu.
Yes.
Hali hii aliwekwa ni Mungu alimuweka. Aliweka uzito huu, kulikuwa na watu wengi, lakini akaweka uzito huu juu ya Nehemia. Na ndio ninakuambia kwamba wewe hautanyamazishwa, hautawekwa chini.
Ndio. Ndio.
Anayekupatia jukumu atakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Na watasimama kupingana na wewe, lakini Bwana atakusaidia.
Yes. Hallelujah.
Kunalo jukumu Bwana ameweka juu yako.
Yes.
Na ninajua kwamba Bwana siku ya leo hiyo hali atakusaidia kutekeleza.
Ndio. Yes.
But it is not easy.
Yes.
Nehemia alipokuwa kule katika nchi ya umateka, uzito ikawekwa ndani ya roho yake.
Ndio. Ndio.
Ndivyo ninajua kuna uzito fulani Bwana ameweka kwako.
Yes.
Kuna mafuta Bwana ameweka juu yako.
Yes.
Mafuta hiyo hajaweka bure.
Ndio.
Na kwa sababu mafuta iko juu yako, uzito huo ambao umeweka juu yako, wapinzani watasimama, lakini wewe ukisimama kidete, Bwana atakusaidia.
Yes. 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 Yes.
How do I pray mwaka huu kwamba wewe uwe na Bwana akusaidie, maana amekutia mafuta, ameweka assignment juu yako.
Yes. Ndio. Amen. Yes. Yes.
Wewe usimame kidete na ukaweze kumtetea, ushindi uonekane, Mungu wako ajulikane kwamba yeye ndiye Mungu.
Yes. Yes. Amen. Ndio.
Kuna mambo mengine hutendeka, sio kwa sababu tuko na uwezo mkubwa, ni neema inatubeba.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu anatuweka kwa hali fulani ndio tupambane na hali ingine, na tukipata kushinda, yeye anapokea utukufu na tunapata kuinuliwa.
Ndio. Yes. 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 Amen.
Kuta za Yerusalemu wakati Waisraeli walikuwa wanapelekwa umatekani ziliweza kuangushwa na mfalme Nebukadneza.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Malango ikateketezwa, watu wakapelekwa umatekani.
Ndio. Yes.
Lile hali likabaki kama rundo la taka. Hakuna mtu alijali kuinua kuta ya Yerusalemu tena.
Yes. Ndio.
Hakuna mtu alijali kuinua malango ya Yerusalemu.
Yes.
Ile ilikuwa ni mji wa Bwana, mahali Bwana alikuwa anatembelea wanao.
Ndio. Yes.
Sasa imewekwa rundo, hakuna mtu anakuwa na Uzito wa kuinua tena, lakini sasa Mungu anaingia ndani ya wale wameenda umatekani, anawaweka na uzito, ndio yeye azidi kuabudiwa sasa.
Ndio. Oh yes. Ndio. Oh yes.
Maana inaonekana kana kwamba Mungu wa Israeli alikuwa duni.
Ndio.
Sio alikuwa duni.
Ndio.
Waisraeli ndio walikataa kukaa kati ya mapenzi ya Mungu.
Yes.
Wakati tunakataa kukaa venye Mungu anataka, Mungu hawezi pata nafasi ya kufanya mambo makubwa.
Ndio. Yes. Yes.
Watoto wa Mungu wakati wanaweka Mungu wao kuwa mdogo, wanatuma watu wa dunia wanaonekana kana kwamba wako na nguvu, lakini nguvu zao hazijashinda za Mungu.
Yes. Yes. Wanatuinua. Ndio. Yes. Ndio.
Sasa wakati watu walipelekwa umatekani, inaonekana Mungu alishindwa na watu wake.
Yes. Ndio.
Sio Mungu alishindwa na watu wake, hawa watu ndio walikataa Mungu, walikataa kusikia nabii.
Oh yes. Yeah.
Nabii alinena na wao, wakakataa kusikia sauti.
Yes. Yes.
Najua kuna watu ambao sauti zimenenwa na manabii juu ya maisha yao, lakini wanakatana na hiyo.
Yes. Yes. Ndio.
Wacha nikuambie, utawekwa umatekani na unaweza ishia pale, lakini katika hiyo hali ya umatekani, Mungu atachagua mtu tu atake kumkweza juu, atake kuweka ajulikane.
Yes. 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 Yes.
Wacha mwaka huu uwe ni usiku ambao wewe utachaguliwa na Bwana, aweke jukumu fulani juu yako, na akiliweka utekeleze.
Yes. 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 Yes.
Inaweza onekana ni rahisi, lakini wakati utaingia katika hiyo kiatu, unaweza sikia joto na kufinywa na kiatu, but jua ya kwamba Bwana ako na wewe.
Yes. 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 Ndio. Amen.
Ninakuletea habari njema kwamba Bwana ako na wewe, kwamba Bwana ako na wewe.
Yes. Yes. Yes.
Maana weka uzito fulani katika roho yako.
Yes. Yes.
Uzito huo ni wa kuinua ufalme wa Jehova.
Ndio. Amen.
Mungu hawezi kuwa na wewe bure.
Kweli.
Wewe ni mtoto wake, ijapokuwa umeenda umatekani, roho yako ni tofauti.
Oh yes. Yes. Yes.
Hiyo roho ndiyo anaangalia, akiona inampendeza yeye, hata kama uko matekani ya waganga na wachawi na washirikina na mambo ya itikadi na mila na tamaduni, kama yule punda alifungwa na mwanaye, leo hii maana Bwana ako na wewe, wewe utakaa katika utumwa, hautakaa katika ufungwa.
Oh yes. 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 Yes.
Unafunguliwa na yale unayotekeleza yanaleta uzito ya Mungu kuinuliwa.
Yes.
Na ninatangaza leo, na Mungu wetu ainuliwe mwaka huu.
Ainuliwe.
Mungu wetu ajulikane kwamba kuna uweza.
Yes. Amen.
Jehova awe na wewe.
Amen.
Jehova akakuwa na Nehemia, akaweka uzito wa kwenda kuinua malango ya Yerusalemu na kuta zake, na akaweka uzito huo.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Nehemia akasumbuka, japokuwa ako umatekani, anasumbuka kwa sababu ya Yerusalemu, maana Bwana ameweka uzito ndani yake, na Bwana ako na yeye.
Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Anayeweka uzito ndani yako kwa sababu ya kazi ya Mungu, kwa sababu ya Injili, ni yeye atakuwa na wewe.
Ndio. Ndio. Yes.
Na kuna watu watasimama kutaka kukuzima wewe na kuambia leo hii kwamba mwaka huu hawatakuzima.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kabla wakuzime wewe, Bwana anaweza wazima, ama Bwana atawaweka mbali na wewe.
Yes. Amen. Ndio. Yes.
Si Nehemia akapanga mipango na akaenda Yerusalemu kwenda kuinua malango.
Ndio. Yes. Yes.
Wakati alipata kibali mbele ya mfalme, akamsaidia arudi Yerusalemu kuinua malango.
Yes. Ndio.
Wakati alienda pale, wakati alifanya uchunguzi venye lili rundo la taka linaweza ondolewa lisimamishwe tena, ili watu wa Mungu wajue Mungu ako Yerusalemu na Mungu Wao bado wako na wao.
Ndio. Ndio. Yes. Oh yes. Ndio. Yes.
Sasa wakati ule kuna watu ambao walikuwa wanapinga hali hii na walifurahia wakati Yerusalemu kuta zake ziliangushwa na malango ikawekwa chini.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Walipata nafasi wa kuonekana wanaweza, lakini sasa wanaona kuna watu wamekuja kushughulikia the welfare of the Jews.
Yes. Yes. Yes.
Na huyo ndio wewe.
Yes.
Umewekwa kushughulikia mambo ya ufalme wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mambo ya ufalme wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ile hali ambayo iliharibika, ile hali ambayo iliporomoka, ile hali ambayo iliweka Mungu aonekane hana uwezo.
Yes. Yes. Yes.
Ndio sasa Bwana anaingia.
Amen.
Anaweka uzito ndani ya moyo wako.
Yes.
Anakurejesha kwa ile platform.
Yes.
Anakupatia assignment ya kuinua hiyo ufalme.
Yes. Hallelujah.
Bwana ako na wewe.
Amen.
Nasema Bwana ako na wewe.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Nehemia si akarudi Yerusalemu.
Ndio.
Wakati amerudi amefanya inspection ya ukuta.
Yes.
Kuna watu ambao kazi yao wanafurahia kazi ya Mungu ikianguka.
Yes.
Wacha nikuambie, hata kama utaipinga, hautaziba waliowekwa na uzito wa kusimama na Mungu na kuinua ufalme huo.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Yule ambaye Bwana ako na yeye amemtia mafuta fulani kwa kusudi fulani, hautamweka chini.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Najua mwaka huu kuna watu Mungu anachagua ya kusimama kwenye pengo.
Yes. Yes. Yes.
Mafuta iko juu yao.
Yes.
Ni Bwana amewawekea.
Yes.
Na huyo Bwana ako na wao.
Yes.
Ako na hao watu.
Amen.
Na huyo ndio wewe leo.
Oh yes.
Usiogope kamwe ama kufadhaika.
Sitaogopa. Yes.
Bwana ako na wewe.
Amen.
Sasa hao wapinzani wakaibuka, wanasikia vibaya kazi ya Mungu ikitaka kuinuliwa.
Hawatafurahi.
Kuna watu wanasikia vibaya wakati injili inapepea, wakati huduma zinasimama, wakati watumishi wa Bwana wanasimama, wakati washirika wanabarikiwa, wanasimama na Mungu wao, wanasimama kuwapinga.
Ndio. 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 Yes. Yes. Yes.
Wengine wanapinga wachungaji, lakini hawajui mafuta iko juu yao.
Yes. Yes.
Ole wewe unawapinga, jua ya kwamba aliyewaita, aliyewapatia that assignment, ako na wao.
Yes. Atawatetea. Yes. Yes.
Na hata kama utajaribu kupishana na wao, liwe liwalo, haitafika viwango ya wao kuwekwa chini, maana aliye na wao ni mkubwa kushinda aliye na wewe.
Yes. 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 Ndio. Ni mkubwa.
Tobia, Sanbalati, Geshem wakainukia Nehemia.
Yes. Yes. Yes.
Na wale walikuwa nasaidiana na Nehemia wakasema hawa wanataka kurejesha the welfare of the Jews hapa, hii tumekataa.
Ndio.
Wainue lango la Yerusalemu, wajenge ukuta tena, tumekataa.
Tumekataa.
Wacha nikuambie, hivyo ndio wewe, wakati Mungu ameweka assignment kwako, kuna watu wanakupinga, kuna watu wanakatana na wewe, kuna watu hawataki kuona mafanikio yako, kuna watu hawataki kuona ukiendelea.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Wacha nikuambie, wachana na wao.
Ndio. Yes.
Wewe zidi kufocus kwa kenye Mungu amekuweka ufanye.
Yes. Ndio.
Ukifanya utafaulu, maana Bwana ako na wewe.
Amen. Amen.
Bwana ako na wewe.
Ndio.
Walidhani kwamba Waisraeli kupelekwa umatekani imemaliza Mungu Yerusalemu.
Ndio.
Mungu hawezi zimwa.
Hawezi.
Wakati watu wanataka kuzima Mungu katika eneo fulani, kuna wale anaweka assignment juu yao, wanamuinua, na wakimuinua hali yake inakuwa juu zaidi na bora zaidi.
Ndio. Yes. Oh, yes. Yes. Ndio. Yes.
A generation will be raised right from today.
Yes. Yes.
Watakayeinua Mungu zaidi, watakayepigania mbingu mpaka kusudi la Mungu juu ya maisha yao litekelezwe, kwa sababu Bwana atawasaidia, atakuwa na wao katika hizo hali zote.
Yes. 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 Amen. Ndio. Yes. Amen.
Hawa wakasimama kupinga akina Nehemia.
Hawatanyambulia.
Na kwanza kwa sababu walikuwa wanaona ni kama mchezo mchezo. Unajua inaanzaga watu wanaona ni kama mchezo mchezo, unaanza kupenya, unaanza kubadilisha hali, unaanza kukwea.
Ndio.
Unaanza kuguza viwango ambazo ungeviguza.
Ndio.
Unaanza kukanyaga viwango ungekanyaga.
Yes.
Wanafikiria ni mchezo mchezo, utashindwa.
Ndio.
Maana wamezoea wanamalizanga watu. Raundi hii yule atajaribu kukumaliza wewe.
Yes.
Bwana ako na wewe.
Amen.
Bwana ako na wewe. Na akiwa na wewe, watapigana na wewe na watakuweza.
Amen. Yes. Ndio. Hawatakuweza.
Hai.
Bwana awe na wewe.
Amen.
Bwana akutetee.
Amen.
Bwana akupiganie.
Amen.
Bwana akusaidie kutekeleza mujibu ambao ameweka juu ya maisha yako.
Yes. Yes.
Sasa wakaanza kukejeli akina Nehemia.
Ndio.
Wanasema hao Wayahudi wanafanya nini? Hawawezi hii mambo. Hii rundo la taka watamalizana nayo, hawawezi.
Yes.
Wanaona macho yao kwamba haiwezekani, wao ndio wako na uwezo.
Yes.
Aliye na wewe
Oh yes.
Ndio.
atakuwezesha kuondoa hiyo rundo.
Ndio. Yes.
Amen. Amen. Amen.
Kuna milima umewekewa imekaa kama rundo la taka, wanajua haiwezi toka.
Ndio. Ndio. Yes.
Mlima inaweza ng'oka.
Ndio.
Kama mlima inaweza ng'oka kwa jina la Bwana, hata rundo la taka litatolewa.
Ndio. Itatolewa.
Wakaona kana kwamba wataweza kupinga hawa wazimwe, lakini hawajui uzito imewekwa ndani ya roho yao.
Yes.
Hata wakijaribu kuzima hawawezi zimika.
Oh yes.
Naomba wewe uwe na moto wa Jehova.
Yes.
Wakijaribu kukuzima ndio uwake zaidi, na unapowaka zaidi, kusudi lile Bwana ameweka juu ya maisha yako
Ndio. Yes. Yes.
Timie.
ulitekeleze zaidi katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Wakaanza ujenzi,
Yes.
maana walikuwa wanaona ni mchezo mchezo. Inapokuwa inaendelea, wakasema wachana na hawa Wayahudi, kenye wanajenga tambua ikikanyaga itaanguka.
Itaanguka. Aha.
Yaani wanajua wako na nguvu zao zinaweza wapinga, musiendelee.
Ndio. Yes.
Ndio ninatangaza leo, wale wanajiona kama kina ule Simoni mchawi aliyepokea injili ya Filipo, hao wanajiona wababe katika ulimwengu wa roho ya giza.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Aliyekuita akakupatia jukumu la kutekeleza, wewe utazimwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana ako na wewe.
Amen.
Hawakuwa wanajua Mungu ako na Nehemia na jeshi lake, wakawadhihaki, they ridiculed them.
Kweli. Ndio.
Lakini hata hivyo Nehemia na jeshi lake hawakuvunjika moyo, wao waliendelea.
Yes. Ndio. Yes.
Ndio nakwambia mpendwa,
Oh yes.
Ndio.
mambo mengi utayasikia.
Yes.
Yes.
Wanadamu waliwekwa na mdomo ya kuongea, na maneno yao ni mingi mpaka sikio moja haiwezi tosha.
Ndio. Ndio.
Mungu akaweka mbili ndio wasikie vizuri.
Ni ukweli.
Ndio ninakuambia, kama unafuata watu utaisha.
Yes. Yes.
Kama unapima watu utaisha.
Ndio.
Wacha kuangalia watu, angalia msalaba
Angalia Yesu. Hallelujah.
Amen.
penye neema yetu inatoka.
Yes.
Ndio.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Ukiangalia watu utafuata Mungu, hautaona uzima.
Ndio.
Utalemewa.
Maana unaweza fikiria mko na mtu safari moja
Ndio.
Kumbe.
na mko kanisani mchana, usiku ako kwa mganga.
Ndio. Kweli.
Aha.
Mko na yeye mchana, usiku ako Koinange.
Yes.
Yes.
Kweli.
Ako octopus anapiga umalaya.
Yes. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Mko na yeye, unafikiria ni dada ndugu ameokoka zaidi na ni msherati mkubwa.
Yes. Yes. Ndio.
Oh yes.
Ati ukisikia ni msherati unawacha Mungu.
Yes.
Wachana na wao.
Ndio.
Ngano na dhawani zitakuwa pamoja.
Yes.
Siku ya mwisho ya kiama zitatenganishwa.
Ndio. Yes. Yes.
Nehemia akakuwa focused.
Ndio.
Nehemia akakuwa focused.
Yes.
Akasema sitasikia maneno ya Tobaya, maneno ya Sanbalati, maneno ya Geshem, maana ni ya kuvunja moyo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Na ujue hawawezi kuwa wanaongea kama kuna nguvu wanarusha.
Ndio. Yes.
Ninajua wanaongeanga wakikupinga, wakikuendea uishe, wakisema mambo zao venye utaisha.
Yes.
Na ninatangaza leo,
Ndio. Yes.
Hautaisha.
wewe uliye wa Mungu, wewe uliyechaguliwa na Jehova, wewe Bwana ameweka assignment juu yako, Bwana ako na wewe.
Yes. Ndio. Yes.
You only need to be with the Lord.
Amen. Yes.
Unastahili tu kuwa na Bwana.
Yes.
Musa akatambua jambo moja, kwamba kama hana Bwana atashindwa.
Oh. Yes.
Na akaambia Mungu, hapa
Yes.
Sitoki hapa.
nilipo Bwana sitatoka mpaka unipatie hakikisho
Uko na
Ndio.
kwamba utatembea na mimi,
mimi. Oh yes.
Kweli.
yaani utakuwa na mimi.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Alijua Bwana akiwa na yeye, hata mlima wa aina gani ikija bado ataweza.
Yes. Ndio. Hey.
Ndio ninasema mwaka huu ni wewe uwe na Bwana, na ukiwa na Jehova hata mlima ije namna gani bado utaweza, na Bwana akusaidie uweze kuweza.
Kweli. Ndio. Amen. Ndio. Yes. Amen. Ndio.
In the name of
Amen. In the name of Jesus.
Jesus Christ.
Imagine wakapinga Nehemia na wao wanaendelea. Ndio ninasema wewe kenye Mungu ameweka kwako, endelea, endelea.
Ndio. Amen.
Songa mbele.
Ndio.
Kama umewekwa kuwa mwombezi kanisani, endelea.
Yes.
Omba.
Yes.
Umeitwa wewe ni mtumishi wa Bwana,
Fanya kazi.
Ndio.
endelea.
Endelea.
Hata kama wanakupinga,
Ndio.
Endelea.
songa mbele.
Yes.
Hallelujah.
Ukipata bado unalala na unaamuka,
Ndio.
Songa mbele.
endelesha kazi ya Bwana.
Ndio.
Mwenye amekuita ako na wewe.
Yes.
Ako na
Amen.
Wachana na vilio vya chura, zidi kunywa maji.
Yes.
yes.
Ndio. Amen.
Kunywa maji.
Endelea,
Ndio.
Kunywa maji.
endelea,
Endelea na safari.
Endelea.
songa mbele.
Yes.
Usikate tamaa.
Hata Waisraeli waliambiwa songa
Songeni
Songeni mbele.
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 Bahari iko mbele yao, lakini wanaambiwa aliye na wao hawezi waaibisha.
Songa mbele. Ndio.
Nakwambia Mungu akiwa na wewe hautaaibika.
Yes. Ndio.
Wanakupangia kuaibika, wao ndio wataaibika,
Yes. Yes.
ni wao wataaibika.
Ndio.
Nehemia akasema, the Lord, you only need to be with me. Wewe tu kuwa pamoja nami. Na akazidi kuendelea. Wale ikatoka level ya kudharauliwa, ya kukejeliwa, ikafika level ya kuwekewa vitisho.
Ndio. Yes.
Sijui uko level gani. Adui anaendanga level na level na level na level.
Ndio.
Walianza level ya kushindwa, au wanakuja kuinua the affairs of the Jews. Wakaanza kuwashekelea kwamba hii mambo wanafanya hawataweza. Hata mbwa ikikanyaga itaanguka.
Ndio.
Wanafikiria itawavunja moyo. Unaona, those are levels.
Yes.
Wanapanda level ingine ya vitisho.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Wanaandika barua, wanaleta nazo vitisho. Bado Nehemia anasema ninasonga mbele.
Ndio.
Itafika level ingine.
Yes.
Sasa wanakuambia tunakuja kupigana na wewe.
Yes.
Wameng'ang'ana na wewe kiroho, imeshindikana.
Ndio.
Wanaleta kimwili.
Yes.
Hata kimwili Bwana ako na wewe.
Ndio. Yes.
Hallelujah.
Kama umewashinda kiroho, hata waje kimwili na nguvu zao, hawatakuweza.
Ndio. Kweli.
Kumbuka Daudi, mafuta ilikuwa juu yake.
Yes.
Kijana mdogo wa Jese.
Ndio.
Na kwa sababu Bwana alikuwa na yeye, na akamchagua ili awe kiongozi juu wa Waisraeli, kuwa mfalme wa pili wa Israeli.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Alipokuwa amechaguliwa, naye alikuwa bado analisha kondoo za baba yake Jese.
Yes.
Wakati alirudi malishoni, akasikia kuna kitu ndani yake iliingia.
Ndio. Yes.
Alipoona simba akitaka kumnyang'anya mnyama, haleluya, akasema anyamazi, akapigana na simba, akararua simba mdomo, akamtoa yule mnyama mdomoni mwake, akalinda kondoo za baba yake.
Ndio. Amen. Yes. Ndio. Yes.
Dubu pia ilipokuja pia akamenyana naye, akajua yeye kuna mtu ako na yeye aitwaye Mungu aliyetuma Samueli atie yeye mafuta.
Ndio. Futa.
Sema amen.
Amen.
So kuanzia wakati alitiwa mafuta, hakusalia kuwa Daudi wa kawaida, alisalia kuwa Daudi mwenye Mungu ako na yeye.
Ndio.
Na ndio ninasema wewe hukuokoka bure, wewe uliokoka na Yesu akaingia ndani yako.
Ndio. Yes. Yes.
Hauko peke yako.
Ndio.
Wewe ni Anyango, wewe ni Achieng, wewe ni Otieno, ni wenye Mungu ako na yeye,
Yes. Oh yes.
Amen.
Hallelujah.
si wewe.
Ndio.
Uwezo ulio nao, kuna mtu ako na wewe, kuna mtu ako na wewe,
Ndio. Yes.
Oh yes.
Amen.
ni Mungu wa Israeli.
Yes.
Mungu wa Israeli.
So huyu Mungu wa Israeli kuwa na Daudi. Wakati mmoja Mungu akafanya kuwe na vita dhidi ya Waisraeli na Wafilisti, na akaweka Shujaa wa Ufilisti atishie jeshi la Israeli.
Ndio.
Wale wote wanatishwa, hakuna mafuta iko juu yao.
Ndio.
Oh yes.
So wanatishika.
Yes.
Paka ya Sauli ilishatoboka, walishamuacha, so hata yeye anaogopa.
Mm. Yes.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukiona sasa wanaanza kuogopa, sijui hakuna mafuta juu yao.
Yes. Oh.
Kuna mafuta.
So Israeli nzima, jeshi, kikosi nzima, kikosi cha Jehova kimetia wao uoga, maana hakuna mafuta iko juu yao.
Yes. Mm. Yes.
Aliyekuwa kiongozi wao mafuta yake imeenda, so hao wengine wana mafuta.
Ndio. Mm.
Haleluya.
Amen.
Ninakwambia hata wewe unafanikiwa, unabarikiwa kwa sababu ya mchungaji wako.
Ndio.
Mafuta iko juu yake.
Yes.
Hiyo mafuta ndio inakusongesha.
Ndio.
Mafuta yenye ilikuwa juu ya Sauli ndio ilikuwa inatuma wanashinda vita.
Yes. Mm.
Maana mafuta lile limetoboka, hawezi shinda vita.
Ndio. Yes.
Na hiyo mafuta si ati imerudi mbinguni, imepatiwa kijana wa Jese aliye na wewe.
Ndio. Yes. Yes.
Wacha uoga, atakusaidia.
Amen.
Ndio.
Milima zote utayaweka tambarare kwa uwezo wake, kwa sababu ako na wewe.
Yes.
Ako na mimi.
Amen.
Kijana huyu Mungu akasababisha baba yake amwambia pelekee ndugu zake chakula.
Yes.
Ndio.
Alipoenda kula vitani, akapata shujaa yule wa Filisti anatishia jeshi la Israeli, na lilikuwa limekaa vile kwa siku 40 plus.
Yes. Ndio. Yes. Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kashindwa ni nini inaendelea. Huyu mtu anakejeli Mungu wa Israeli, na anajua huyo Mungu ndiye amemwezesha anaweza weka dubu chini.
Ndio.
Huyo Mungu ndiye amemwezesha anaweza weka simba chini.
Oh yes.
Yes.
Huyo Mungu anajua ako na yeye, anajua hayuko peke yake.
Ndio. Yes.
The very moment you will know that you are not alone, that the Lord is with you, hakuna kitu utaogopa, hakuna mlima utapanda, hakuna mteremko utateremuka, maana hata ukiteremuka unateremuka na Jehova.
Yes. Yes. Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Ndio maandiko inasema ijapokuwa unapitia katika maji mengi haitakusomba.
Ndio. Oh yes.
Hata kama unapitia kwenye moto haitakuteketeza.
Ndio. Yes.
Haisemi unakaa kwa moto, unapitia. Ndio ninasema Bwana awe na wewe.
Ndio.
Oh hallelujah.
Amen.
That which matters ni Mungu kuwa na wewe.
Yes.
Any other things counts for nothing.
Mm.
Hata kama iko na joto ya kiwango gani, haiwezi kakuweka chini.
Ndio. Yes.
Haiwezi.
Because greater is he
Yes.
Oh yes.
that is in you than whosoever is in them.
Yes.
Oh yes.
Yes.
Daudi akapata shujaa anatishia jeshi la Israeli.
Ndio.
Mtazamo wake ni tofauti, maana anajua kuna mtu ako na yeye.
Yes.
Wakati uko na Jehova,
Ndio.
Yes.
mtazamo wako ni tofauti.
Ndio.
Hata venye unakagua watu na unaona watu, unawaona kwa lengo lingine tofauti.
Tofauti.
Mtu akikwambia ati oh, mimi nimekaa kwa Mungu na sijaona baraka za Mungu. Haleluya.
Yes.
Unaweka question mark. Kuna kitu hajafanya kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Maana Mungu ni mwaminifu. Mbona hajafanyiwa? Ukichunguza huyo utapata anakuanga kanisani akitaka baraka za Mungu, ako kwa laini ya waganga usiku.
Ndio.
Wanakutananga na wale hawajaokoka.
Yes.
Utapata huyo mtu marafiki wake ni watu wa dunia.
Ndio.
Roho gani inatembea na yeye? Ya watu wa dunia.
Mm.
Sema amen.
Amen.
Na anakutisha ati Mungu hajamtendea na wewe umetendewa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Mtazamo wako itajua hata kama umuulizi ako na shida na Mungu mwenye anatenda.
Yes.
So Waisraeli walikuwa na shida na Mungu, ndio inatuma wanatishiwa maisha na wanatishika.
Ndio. Mm.
Daudi ameingia, yeye anajua ako na Mungu na anafuata Mungu 100%.
Yes. Ndio.
Anasikia zile vitisho, anaona hapana, haiwezi enda namna hiyo.
Mm.
Haiwezi enda namna hiyo. Mungu hawezi dhihakiwa. Mwenye ako na mimi ninaua simba, ninaua dubu,
Mm.
Uh-huh.
adhiaki jeshi lake. Haleluya.
Amen.
Amewekwa na assignment ya kuweka Goliathi chini.
Yes.
Ndio nakwambia every Goliath before you and may the Lord be with you.
Yes. Amen.
Uweke kila Goliathi chini.
Chini. Mm.
Akasema huyo atakejeli Mungu wa Israeli.
Mm.
Yeye ni nani jamaa jatairi Filisti?
Mm-hmm.
Yaani ana umungu ndani yake.
Ndio.
Hawezi kejeli Mungu mwenye aliumba mbingu na dunia.
Yes.
Mwenye amemsaidia sasa anaweza weka wanyama wanaoogopwa chini kwa mikono, hata sio kwa silaha.
Mm.
Sema nipatieni huyu mtu nipigane na yeye.
Ndio.
Watu wanamdharau. Ndio nakwambia lazima utadharauliwa tu.
Lazima utaonekana tu uwezi. Wanaanzanga tu na hiyo. Kabla waanze kurusha zile kubwa kubwa, wanaanza wanasema, huyu hatatoboa, mpatie miaka 2.
Ndio.
Wakiona unaweza miaka 2 wanasema, hatatoboa. Wakiona unafika 5, wanaanza kurusha mishale.
Ndio.
Ukifika 7, ai, wanataka sasa, wanang'ang'ana. Wanakupatia vitisho. Ukifika 10, ai, sasa wanakuja wanaona haifanyiki kiroho, wanataka kukujia kimwili. Hiyo kimwili ndio Daudi alisema namenyana na huyu jamaa Live live, si kiroho.
Ndio. Yes.
Daudi akasema nipatieni huyu mtu nipigane na yeye.
Mm.
Na watu wakajaribu kumzima, hata Sauli akaona hawezi. Haleluya.
Amen.
Kaona wewe ni kijana mdogo, unataka kupigana na mwenye amepigana vita nyingi, wewe utaweza?
Mm-hmm.
Yeye ana mafuta, anaogopa. Ndio nakwambia wewe, kama Bwana ako na wewe, wewe songa mbele.
Ndio. Amen.
Usiambiwe kuna mlima ingine iwezi wezekana.
Ndio.
Ni wao hawawezi, wewe utaweza.
Yes. Amen.
Bwana atakuwezesha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Daudi akasema mimi nitapigana, hata kama sijai pigana vita, niliua simba na nikaua dubu. So anajua atapigana. Akapatiwa sare za vita za dunia hii, akasema siwezani na hii. Mungu hakunitia mafuta na hizi vitu, alinitia mafuta venye nilivyo.
Mm.
Nilikuwa mtu wa kombeo.
Ndio.
Kavaa zile magwanda akasikia ni zito, akatoa, akachukua kombeo na mawe 5, huduma 5.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Alinyorosha shujaa wa Filisti kwa jiwe na akaweka chini na akamkata kichwa na watu wakashangilia.
Ndio. Jiwe moja. Mm. Ndio. Yes.
Ndio ninakuambia the assignment iliyo juu yako, wacha kutishwa.
Yes. Ndio. Ndio.
Ambia Jehova leo hii, vitisho viende shetani, nasonga mbele, maana siko peke yangu, wewe Bwana uko na mimi, na Bwana awe na wewe.
Yes. Yes. Amen. No. Yes. Amen.
Daudi akaweka Goliathi chini, maana Bwana alikuwa na yeye.
Yes. Yes.
In fact, kuanzia siku ile akaingia kwa kikosi ya Sauli.
Yes. Ndio.
Walikuwa wanaenda vitani wanashinda.
Yes.
Hata Sauli mwenyewe akaanza kumuogopa, kwa sababu akidhania anaenda kuisha, anapata Bwana ako na yeye, ameweza.
Ndio. Yes.
Sauli akaona sasa Jonathan mtoto wake hawezi pata ufalme kama huyu kijana wa Jesse anakuja namna hii.
Mm. Ndio.
Akaanza sasa kutaka kumuua Daudi. Anaua mwenye alimsaidia asiuawe. Do you think it is possible?
Yes.
It is not possible. Kwa sababu mwenye alimsaidia asiuawe, kuna mtu ako na yeye.
Ndio. Yes.
Yeye alikuwa na huyo mtu akamuacha.
Mm.
Sasa huyu kijana ndiye ako na yeye.
Ndio.
Mwenye ako na yeye hawezi wezwa, hawezi shindwa.
Ndio. Mm.
Sauli akamrushia mkuki, akaukwepa.
Mm. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akampangia njama ati ndiye ampoze mtoto wake, aende alete ngozi za mwili za Wafilisti 100.
Yes.
Alikuwa anajua hawezi that assignment.
Mm.
Akienda Wafilisti watamuua, kwa sababu hata yeye anaogopa Wafilisti.
Yes.
Anajua wao wako na ujuzi mkubwa wa vita.
Kwa vita. Mm.
Daudi alipoenda akasema God is with me. Badala ya kuleta 100 alileta 200. Jamaa akastuka.
Mm-hmm. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na akazidi kumkimbiza, anataka kumuua.
Ndio.
Kuna wakati amekuwa Keila, anataka kwenda kummaliza Keila, bado haingewezekana, kwa sababu mwenye ako na yeye anamsaidia kupigana.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Ndio ninasema joto utasikia, lakini mwenye ako na wewe hatakubali wewe uwekwe chini.
Yes. Yes.
Na ndio ninasema leo hii, na huyo Mungu awe na wewe, na akiwa na wewe hautawekwa chini.
Amen. Ndio. Amen. Yes. Amen. Ndio. Yes.
Huu mwaka huu si mwaka wa wewe kuwekwa chini.
Yes. Mm.
Utawekwa chini kama umetoka kwa njia za Bwana, lakini kama hujatoka, hata wakupandishe milima, Bwana bado atakusaidia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawatakuweka chini.
Amen.
Kupigana na wewe watapigana.
Ndio.
Kitabu cha Yeremia 1:19, maandiko inasema Mungu akanena na Yeremia, alikuwa mtoto mdogo.
Mm. Yes. Ndio.
Ambia, wewe nilikuchagua hata kabla uzalike, nilikujua kabla mimba yako ishikwe, nimekuchagua uwe sauti yangu.
Ndio. Ndio. Yes.
Na akamwambia kwamba tapigana na wewe, lakini hawatakuweza.
Ndio. Yes.
Na ndio ninasema hata wewe, kama Mungu ameweka an assignment juu yako, wacha kuogopa.
Yes. Ndio. Ndio.
Tembea na Bwana, fuata njia za Bwana, angalia Bwana, kusudi lako liwe ni moja, kukuwa na Yesu milele na kuona uzima siku ile atakayefunuliwa kuja kuwa kanisa.
Yes. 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 Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mambo zingine count for nothing.
Yes.
Mambo ya mtu anakuambia alirudi nyuma, wachana na yeye, hata usibishane na yeye.
Ndio. Yes.
Sema amen.
Amen.
Wacha kuangalia venye watu wanaingia kanisani, angalia venye wewe ukiingilia kanisani utakutana na Mungu.
Yes. Ndio. Amen.
Hiyo ndio inaangaliwa. That is what counts. Na Bwana awe na wewe.
Yes. Yes.
Mambo zingine zote hakuna mahali zitakupeleka.
Ndio.
Ukiangalia watu, ukifuata watu, ukisikia watu, utatolewa imani, utakosa kumwamini Mungu.
Yes. Yes. Ndio.
Na ukikosa kumwamini Mungu, Mungu hawezi pata nafasi ya kufanya makubwa.
Yes. Yes. Ndio.
Nehemia akaamini Mungu, hakusikia Tobia, hakusikia Sanbalati, hakusikia Geshemu na wenzao.
Ndio. Yes. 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 Ndio.
Aliangalia Jehova na akajenga ukuta mpaka akamaliza.
Yes. Oh yes.
How do I pray kwamba mwaka huu Bwana atakusaidia kutekeleza mujibu yenye ameweka juu yake.
Amen. Yes. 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 Amen.
That assignment utaifanya mpaka iwe kamilifu, na ukiimaliza Bwana atakutunukiza.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na Mungu awe na wewe. Na Mungu akutende mema katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
God bless you so much. Nataka kwamba na mtu anasema mimi nataka kukujia Kristo, nataka niokoke.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Naomba na huyo mtu sasa, rudia nyuma yangu, sema Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi na makosa, nioshe kwa damu yako, ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, iandike kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa, nioshe kwa damu yako, ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, iandike kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini.
Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini.
Umekwisha okoka, tafuta kanisa, ulishe neno, ikiwezekana kuja kwetu tukulishe neno katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
God bless you so much na Mungu awatende mema. Sasa nataka tutoe sadaka, tutoe sadaka zetu, tushike kazi ya Mungu iweze kuendelea. Wewe uliye nyumbani, tumia nambari hii 0798 204 814 and God will bless you. Kutoa matoleo yako. Nataka niombe matoleo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi matoleo zote mikononi mwako. Zaka na sadaka na dhabihu zinapotolewa kwa ajili ya kazi yako, inua watoto wako, wabariki na watendee mambo makubwa, na wanaoyatarajia watendee, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Natumai umebarikiwa. Mungu awatende mema na wajalie neema ya kumuona wakati mnapotoa kwa ajili ya kazi yake. Sisi ni Jesus Winner Ministry Kisumu Branch, Kondele Car Wash. Basi ukifika town, mji wa Kisumu town, chukua gari namba 7 ikulete mpaka mahali inaitwa Car Wash. Ukifika Car Wash, mbele yako hatua kama mita 500 utaona kibao chetu cha Jesus Winner Ministry Kisumu Branch. Sunday tuko na ibada moja maalum kuanzia mwendo wa saa 1 mpaka adhuhuri. Tunapatikana siku ya Tuesday and Wednesday asubuhi saa 1 mpaka mwendo wa saa 2:30 saa 3. Tutembelee na tutakuwa wa baraka kwako na utakuwa wa baraka kwetu katika jina la Yesu Kristo. Tuko katika pia mitandao za kijamii. Tuko YouTube, tuko Facebook, tuko TikTok, tuko Instagram kama Pastor Ken 011. Mchungaji Lois, yeye ni msanii wa nyimbo za Injili, kando na kuwa mchungaji na mshauri wa wanandoa na hata vijana. Ako na program ina run every Friday usiku saa 4 usiku mpaka saa 5. Anaongea juu ya ndoa, anaongea, anasaidia vijana, anasaidia watoto. So ukitaka kumfuata yeye, yuko YouTube, yuko Facebook na pia yuko TikTok kama Loise Ken. Mfuate na utabarikiwa. God bless you so much na Mungu awatende mema.